Meneja wa Yanga na mzungumzia Bwana Hafidhi Salehe amenukuliwa na gazeti moja la kimichezo la Sport Extra, ambaye anasema kwamba kocha ameshaanza kukinoa kikosi ikiwa ni vijana wake, akiwa na vijana wake kamili. Mazoezi ambayo alianza nayo ni ya kuweza kuwaweka fiti wachezaji, lakini Kaze mwenyewe anasema kwamba Sapong na Yokuba wote ni washambuliaji wazuri na wanalijua goli vizuri tu. Mimi ndiye nilipendekeza wasajiliwe. Sasa nafikiri wasubiri kuona mambo yao muda si mrefu. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo Cedric Kaze, kocha mpya wa kikosi cha Yanga. Nikwambie kwamba pale ambapo niliishia ndo ambapo naendelea. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuweza kufahamu na kupatiwa taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe, hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya kuweza kusafiri na sisi kila ambapo tutakuwa tumeweza kuweza kuchapisha taarifa mpya. Mkumbushe na rafiki yako, mkaribishe pia na rafiki yako, mwambie kwamba hii ni sehemu sahihi. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifuata Real Boy Eva mimi hapa kwenye Twitter pamoja na Instagram, andika REALBOYEVA, itakuwa ni mpango mzima. Nazo taarifa mbalimbali za kuweza kukufahamisha. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na surprise ambayo anaweza kusema kwamba kocha Cedric Kaze amekuja nayo kwenye kikosi hicho cha Yanga na mazoezi ambayo ameweza kuweza kufanya kwa siku kadhaa hivi mara baada ya yeye kuweza kukabidhiwa kikosi hicho. Na sasa kazi imeanza rasmi ya kuweza kusaka ubingwa wa ligi kuu kwa Yanga, na hii ni mara baada ya kikosi hicho kuwa chini ya kocha mpya namzungumzia Cedric Kaze, na kuanza kazi rasmi akiwa hataki utani kabisa katika kazi yake ama katika kile ambacho anakifanya katika kikosi cha Yanga mara baada ya yeye kuweza kupewa mkataba wa miaka miwili. Kaze ambaye yuko kambini sehemu ambako iko timu pale Avich Town Kigamboni, nazungumzia hapa hapa jijini Dar es Salaam, na anaendelea na vijana wake pamoja na viongozi wenzake wa benchi la ufundi kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kwenye kikosi hicho cha Yanga. Katika mazoezi ya kwanza ambayo Cedric alianza na timu hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, na Kaze ameonekana kwamba hataki utani katika kazi yake, huku akiweka wazi kwamba vijana wake lazima wafanye kazi mara mbili ya ile ambayo walikuwa wakiifanya awali. Manake ni kwamba mazoezi ambayo walikuwa wakiyafanya awali, manake dozi inaongezeka asubuhi, lakini pia jioni ambako kila kipindi watakuwa wakifanya si chini ya saa 2 kwa jumla. Kwa hiyo ni siku ambako watatumia dakika nyingi sana, kama dakika 240 hivi ambazo watakuwa wakizitumia. Awali Yanga ilikuwa haina ratiba rasmi ya mazoezi ambako kwa siku walikuwa wanaweza kufanya mazoezi mara mbili na siku nyingine mara moja, lakini tangu Kaze aanze kazi inaelezwa kuwa kwenye mipango ya kuweza kufanya mazoezi amebadilisha, ikiwa ni pamoja na ratiba kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo kuonekana kuwa na shida kwenye eneo hilo la ratiba. Kwa hiyo amerekebisha pia kuhusiana na ratiba, na mazoezi ya asubuhi yamekuwa yakifanyika, lakini pia hata mazoezi ya jioni. Meneja wa Yanga Hafidhi Saleh anasema katika siku ya kwanza tu mazoezini ya kocha Kaze amesisitiza lazima wafanye mara mbili kwa siku, asubuhi pamoja na jioni. Hafidhi Saleh anasema kocha ameshaanza kukinoa kikosi akiwa na vijana wake kamili. Mazoezi ambayo ameanza nayo ni ya kuwaweka fiti wachezaji ambao wameonyesha kuweza kujituma, na wachezaji wote wako vizuri kwa jinsi ambavyo wanafanya mazoezi chini ya kocha huyo Cedric Kaze. Lakini kwa upande Wa Kaze mwenyewe ambaye sasa wakati huu anakinoa kikosi hicho, wakati Yanga kukiwa na uhaba wa mabao, huku washambuliaji wake Michael Sarpong, Yacouba Songne wakishushiwa lawama kutokana na kutokuchezeshwa mechi kadhaa za ligi bila ya mafanikio yoyote, licha ya kwamba walikuwa wakicheza lakini hawakuweza kufanikiwa. Kaze ameweka wazi na kuwatetea nyota hao, kwa maana ni kwamba Sarpong pamoja na Yacouba ambao ni wachezaji wapya ndani ya timu hiyo, halafu ni washambuliaji, kazi yao ni kuweza kuhakikisha kwamba wanafunga mabao na ni tegemeo ama wanategemewa katika kikosi cha Yanga katika eneo hilo la ushambuliaji, ambako kila mmoja mpaka hivi sasa amepachika bao moja ndani ya ligi kuu bara msimu huu. Sarpong amecheza michezo minne na Yacouba amecheza michezo mitano. Kaze anasema hivi: ngoja niwaambie kitu, Sarpong na Yacouba wote ni washambuliaji wazuri na wanalijua goli vizuri tu. Mimi ndiye nilipendekeza kwanza wasajiliwe baada ya kuweza kuwafuatilia kwa muda mrefu, lakini kilichotokea hadi wakaonekana wachezaji wa kawaida ni kwa sababu walikosa mbinu pamoja na viungo wa kuwawekea pasi za kufunga, hali iliyosababisha hayo yote kuweza kutokea. Naamini ujio wangu utabadilisha kila kitu na mtaona ubora wao. Ni kauli ya Cedric Kaze. Hiyo ni surprise. Kwa hiyo tutarajie kuweza kumwona Michael Sarpong, goalgetter, mimi hupenda kumwita hivyo kwa sababu ni miongoni mwa mtu ambaye analijua goli, lakini pia Yacouba Songne, wote ni wachezaji ambao ukiwatazama kwa jinsi ambavyo wanacheza wanapokuwa uwanjani wanaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanacho. Kwa hiyo ujio wa Kaze amesema kwamba wasubiri waone nyota hao wakifanya kazi chini yake. Kwa hiyo hii ni surprise ambayo tuitarajie kutoka kwa kocha mpya wa Yanga, kutoka pia kwa Michael Sarpong miguu yake, pamoja na Yacouba Songne, lakini pia wachezaji wengine. Big up sana kwa Chiku Mpinga, wape salamu, anasema hivyo, yani ninavyoipenda Yanga natamani tarehe hiyo 22 ifike. Nimewamisi kuwaona wachezaji wetu. Haya ni kesho. Big up pia kwa Joshua Makamwa, lakini pia big up kwa Papli Gwanda, Zarunamo na Jimba na wengine wengi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Upi mtazamo wako juu ya kile ambacho umeweza kuweza kukisikia? Andike maoni yako, mimi kazi yangu itakuwa ni kuweza kuyapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi mbalimbali ambazo bado ninazo na nitazichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.